Kwa majina naitwa Mary Humphrey Mbwambo, natokea Victory Financial Services. Sisi ni mawakala wa soko kuu la hisa Dar es Salaam. Tunahusiana na wateja katika kuwashauri katika uwekezaji katika masoko ya mitaji. Tunawashauri wateja wanaotaka kununua hisa katika makampuni tofauti tofauti, pia hati fungani za serikali pamoja na za mabenki. Pia tunamsaidia mwekezaji ambaye ana hela yake lakini hajui aiwekeze kwenye nini. Kwa hiyo tunampa options tofauti tofauti, ambapo pale ambapo BOT wanakuwa wanatoa ratiba ya minada, ambapo wanaoshiriki katika minada ni wale ambao wamejiandaa katika kuikopesha serikali ambayo inaitwa hati fungani. Kwa hiyo kuna hati fungani ya miaka 5, miaka 10, miaka 15, miaka 20 hadi miaka 25. Kama unavyojua mwaka mpya wa fedha umetoka, kwa hiyo BOT wameshatoa ratiba zao za minada itakayofanyika. Kwa hiyo tunawashauri wawekezaji wote ambao wangetamani kushiriki katika hii minada wachague Victory Financial Services. Tunakuwa kama mawakala wao, tunakuwa tunaingia kule kwenye minada, tunabidi katika mbadala wao, kwa sababu sisi tunakuwa tuna uhakika wa kwamba wanaweza wakaenda kuwekeza na wakapata faida katika huo muda ambao hiyo hati fungani inaisha muda wake. Okay, nimeona mwamko wa watu ni mkubwa kwa sababu watu wengi walikuwa hawajui elimu ya hisa pamoja na hati fungani. Kwa hiyo ile shauku ya watu kutaka kujua hisa ni nini na Victory tunafanya nini, kwa sababu kama tuko hapa kama mawakala wa DSE, kwa maana hiyo tunafanya kile ambacho DSE wanakifanya. Sisi tunakuwa ni kama branch mojawapo ya kuwa karibu na wateja ili kuwapatia huduma ile ambayo hata wangeenda DSE wangepatiwa huduma hiyo hiyo. Mwamko umekuwa mkubwa, watu wanatamani kujua hisa ni nini. Pia tumewaunga wateja kwenye makundi yetu ya WhatsApp ambapo kule wanakuwa wanapewa elimu mpaka pale mtu atakaporidhika na hiyo elimu ndio wanaweza akawa mwekezaji. Na kabla hujawekeza kwenye kampuni yoyote katika kununua hisa, tunakupa list ya makampuni ambayo yanafanya vizuri, kwa sababu lengo lako ni upate faida. Kwa hiyo lazima tukuelekezee katika yale makampuni ambayo yanafanya vizuri kwa muda huo. Kwa hiyo nimeona mwamko ni mkubwa na watu wamefungua akaunti hapa hapa, maana yake kuna form za kujaza kwa upande wa hisa na upande wa bond. Mwamko umekuwa mkubwa na watu wakaribie sana hapa Sabasaba. Tupo kwenye Kilimanjaro Hall. Victory Financial Services, utapewa elimu kubwa, kwa sababu cha msingi ni mtu ajue elimu kwanza ndio awe na ule na awiwe katika kuwekeza, kwa sababu tunaongelea pesa na pesa inahitaji ushawishi, umshawishi mtu, kwa sababu kama hela ni ya kwake na itakuwa na itamfaidisha yeye. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni tumpe elimu, aridhike na ile elimu, aulize maswali, atoe dukuduku lake au wasiwasi wake wote, basi anaweza akawekeza, kwa sababu kujaza form ni bure na hamna makato yoyote na kila kitu ni sawasawa na zile sheria ambazo tumepewa na DSE. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni kile kilichotoka kule makao makuu DSE. Okay. Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni. Kwa kuwa hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni, mtu anaponunua hisa za kampuni yoyote ile anakuwa ni mmojawapo ya mmiliki wa ile kampuni. Kwa hiyo kila kinachoendelea ndani ya kampuni mwanahisa anashirikishwa. Labda unakuta kampuni fulani inaandaa semina, inaandaa vikao, kwa hiyo wanahisa wote wanakaribishwa katika vile vikao. Faida ya mwanahisa anaipataje? Kwa mfano, kampuni inavyokuwa, bei ya hisa inavyoongezeka ndio faida inavyopatikana. Kwa mfano, mwaka jana mwezi muda kama huu, bei ya hisa ya kampuni ya CRDB ilikuwa ni kati ya 600 hadi 500 hadi 600. Kwa hiyo mtu ambaye alinunuaga hisa kipindi kile, sasa hivi akiamua kuuza, sasa hivi bei ya hisa ya CRDB ni 840 na inaelekea 875. Mtu yule aliyenunuaga labda hisa 1000 kwa kipindi kile kwa bei ile ya 500 hadi 600, sasa hivi anaziuza idadi zile zile za hisa kwa bei ya leo. Kwa hiyo hapo ni amepata faida akiamua kuziuza. Na pia faida nyingine ni wanaitoa kwa njia ya gawio. Gawio ni sehemu ya faida ambayo kampuni imepata. Kwa hiyo wanagawana na wanahisa wote kwa kupitia hiyo gawio ambayo ndio dividend. Unakuta labda ukilinganisha utendaji kazi wa kampuni ya mwaka jana na sasa hivi, kutokana na financial report zao wanakuwa wameongeza au wamekuwa. Kwa hiyo unakuta CRDB labda au kampuni nyingine yoyote wanasema kwamba kwa mwaka huu gawio litakuwa ni kiasi hiki, wanashare na wanahisa wote kwa njia hiyo. Kwa hiyo wanaweza wakatupitia sisi mawakala Katika swala zima la kupata gawio lao. Sisi Victory tunapatikana pale Posta Mpya, jengo la ya Tanzania ground floor, pale utatukuta Victory Financial Services.
Asante sana.
Sawa, karibuni sana.
Asante.